Watu wengi sana walikuwa wanauliza Sandra ana mtoto au hana mtoto, na kama unakumbuka last time nilikuletea video kuhusiana na mahusiano yake Sandra katika maisha halisi, ukiachana na kwenye movie. Wengi I hope mtakuwa mliweza kuona na mnajua ukweli wote kwamba Sandra bebi wake ni yule John ambaye sasa hivi ndio yupo kwenye filamu na ni mpenzi wake wa long time, of course, tangu Sandra yupo kwa Cram na vitu kama hivyo, wameweza kuzaa naye mpaka mtoto mmoja. Na video hii hapa hivi ni kwa ajili ya kukuonyesha mtoto wake na Sandra ambaye aliweza kuzaa na John. Of course ni mtoto kama wa miaka 2 hivi kwa kumwangalia sana sana, na kuna picha zake ambazo alipiga siku moja, alikuwa anaenda bichi kuenjoy na vitu kama hivyo, walikuwa ni crew nzima ya Sandra. So hiyo siku waliweza kupata pia time ya kupiga picha, ndo wakampiga hadi mtoto wake pia ambaye nitakuonyesha hapa, alafu utakuja kuniambia kweli kuna ufanano na John hapa au maybe labda kama kutakuwa kuna ndugu zake na John huko, lakini hafanani na John huyo mtoto wa kwake Sandra. Lakini kama ambavyo always huwaga na kuahidi, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates kuhusiana na master wako wote ambao unawakubali. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo huyajui kuhusiana na waigizaji mbalimbali, lakini pia mastaa mbalimbali nitapata kuyafahamu hapa hapo kupitia channel yetu. Sasa point ya msingi ni wewe tu kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapa ili usiweze kupitwa na video yote. Tazama chini ya video hapo hivi utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako wewe baada ya kuwa umeweza kuitazama picha ya mtoto ambaye nitakuwa nimekuwekea hapo, mtoto wake na Sandra, lakini pia kukupa in details jina lake anaitwa nani hasa, utaweza kufahamu yote hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja ukaenjoy hii video, bila kusahau tu usisahau kusubscribe. Sasa kama ambavyo tunafahamu, hatujawahi kumuona Sandra kwenye movie yake ama mara nyingi hatujawahi kumuona akiwa anaonyesha onyesha kuhusiana na mtoto wake na vitu kama hivyo. Wengi wamekuwa wakijiuliza, nimeona comments nyingi sana kwamba Sandra kwani ana mtoto au hana mtoto? Wengi wakataka kufahamu kweli kuhusiana na hilo sakata. So mimi nikaona sio kesi bwana, kwa sababu nina picha kadhaa hapa za Sandra na hiyo siku alipiga, alikuwa anaenda kuenjoy beach na vitu kama hivyo, nikaona ngoja ni share na nyie hapo ili uweze kufahamu. Najua watu wengi sana mnakubali Sandra, so mnataka kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Sandra. So ukicheki kwenye screen yako hapa, I hope utakuwa unaona hiyo picha ni picha ya mtoto wa Sandra, lakini pia kuna picha ya Sandra alikuwa amembeba mtoto wake hapo, alikuwa maeneo ya beach. So unavyoona huyo ndio mtoto wake na Sandra ambaye baba yake halisi ni yule John wa sasa hivi kwenye filamu. So it means ni kwamba katika movie Sandra yule pale John wa sasa hivi ni mume halisi kabisa mpaka kwenye maisha ya kawaida, japokuwa hawajaoana kabisa, lakini ni wapenzi ambao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja huyu hapa hivi ambaye mpaka kwa sasa hivi kwa makadirio anaonekana kama na miaka 2 fulani hivi, I don't know, lakini ni makadirio tu kwamba kwa kumuona anaonekana kama akiwa na miaka 2. Na ikumbukwe yule John ambaye tumekuwa tukimuona kwenye Love Me Again kwa sasa hivi jina lake halisi kabisa anakwenda kwa jina la Hakim. Of course hilo ndio jina lake halisi kabisa, japo hatujajua mpaka sasa hivi kwa nini mtoto wake amekuwa akimuita JR, alafu John ukicheki ni Muislamu, alafu yule Sandra yeye ni Mkristo. So sijajua exactly jina la mtoto ambalo wamempa wao, kwa sababu ukiangalia kila mmoja na dini yake tofauti hapo. So wamekuwa wakimuita JR, hivyo ndio jina ambalo limezoeleka zaidi. In case ulikuwa hujui, mtoto wake wa Sandra ndio huyo hapo hivi, ana mtoto mmoja tu ambaye amezaa na Hakimu ambaye sisi tunafahamu kama John kwenye movie ya Love Me Again, lakini mtoto amefahamika kwa jina la JR. So nimekuletea hiyo update uweze kufahamu kweli kuhusiana na hicho. Kuna mengi zaidi ambayo nitakuletea hapo utapata kuyafahamu kupitia waigizaji wako ama kuhusiana na waigizaji wako ambao unakubali zaidi. Sasa point ya msingi, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment niambie kwa unavyoona anafanana kweli na John au anafanana na mama yake Sandra au hafanani na wote kwa pamoja. Comment yako ikihusika utakomentisha sana. Usisahau kusubscribe, like video, share iwafikie watu wengi zaidi na wapate kutoa comment yako kutokana na kile ambacho unaweza kuwa umekitazama na kukiona katika hii video.